Mambo ni moto, lakini pia mambo yanazidi kuwa ni vibe sana na vibe kama lote kwa upande wa kikosi Yanga wana Jangwani, na kubwa kuliko tu kuna BM3 pamoja na Feisal Salum Abdallah ambaye aliweza kusapotiwa kabisa katika ile kesi ambayo wakala wa BM3 ameamua kuweza ku take over kwa upande mwingine kwenye Tanzanian Football Federation ambayo ni TFF. Na niweze kujuza, lakini pia niweze kusanua kwamba unaambiwa wakala wa BM3 ameweza kudai madai kabisa kwamba ya ile issue ya kuweza kulipa milioni 50 za kikosi Yanga wana Jangwani ambazo wanazidi kuwadai, lakini ni kujuza, lakini pia niweze kusanua, isikushtue sana, lakini ni kuhusu ile issue ya faini. Kwa upande wa kikosi Yanga wanajitetea kwamba ilikuwa ni faini ya BM3 kuwa na utovu wa nidhamu, na iweze kufahamika hakuna asiyeweza kulijua kwa upande wa BM3 kuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaambiwa imekuwa ni sababu ya kuto kumlipa zaidi ya milioni 50 kwa upande wa mshahara wake ambao ulikuwa inabidi aweze kupewa. Lakini kwa baadhi pia ya wachambuzi na baadhi pia ya vijana wa soka kama Feisal Salum Abdallah kidogo aliweza kuonyesha sapoti kubwa sana kwa wakala wa BM3 kwamba aweze kuifuatilia kesi vilivyo. Haikupasa iwe hivyo, na imekuwa ni moja pia kama nafasi ya uchongezi. Na kwa upande mwingine pia mashabiki wa Coast Yanga wana Jangwani walikuwa wameweza kushtushwa kabisa kwamba kwa nini imeweza kuwa hivyo na kwa nini pia wakala wa BM3 ameamua kuweka madai yake hadharani kabisa kwamba kuweza kudai kwamba milioni 50 aweze kupewa BM3. Lakini pia nimeweza kusanua, lakini pia nimeweza kujuza kwamba yani chanzo cha wakala kuweza kwenda kabisa kwenye hatua ya TFF, lakini pia kuweza ile kuclaim kabisa yale matokeo ambayo anaamini kwamba huenda anastahili kuweza kupewa zile milioni 50, na nimeweza kukupa sababu ambazo huenda kikosi Yanga wana Jangwani wameweza kuzitoa rasmi kabisa kwamba yani hawajamlipa milioni 50, na ni kweli kabisa kikosi cha Yanga hawajamlipa milioni 50, na hata maneno pia aliweza kuyaongea Haji Sunday Manara, lakini pia katika ile exclusive interview na Manara TV yake ambayo pia ni personal blog yake, pia ni personal channel yake, aliweza kuongea maneno mengi sana na aliweza kuiongelea ile issue ambayo Feisal pia hakutakiwa kuweza kuingilia kwa kuwa hafahamu kinachoendelea, na unaambiwa chanzo kikubwa cha wanayanga kuto kumlipa BM3 milioni 50 ilikuwa ni kutokana na faini ya kuwa na utovu wa nidhamu. Hakuna asiyeweza kulijua BM3 ameweza kuwakosea Yanga kwa asilimia kubwa sana kuanzia kwa utovu wake wa nidhamu. Tunajua anafanya vizuri, lakini pia ni moja ya mchezaji ambaye yuko bora zaidi, lakini ni swala la kujiuliza kwa nini unafikiri jezi za kuongezea mkataba? Sio kwamba hajui na sio kwamba hana msaada, lakini changamoto yake ni kwamba hana nidhamu ambayo huenda inastahili kabisa kwa wachezaji ambao pia wanatamani kuweza kuzifikia ndoto zake. Kwa hiyo kwa upande mwingine imekuwa ni moja ya issue ambayo nazidi kukusanua, lakini pia yote kwa yote unapata habari za uhakika pia na za usahihi katika channel pendwa ya Hatuboi Media. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweza kushow love, lakini pia usisahau kuweza kutoa maoni na kuweza kusubscribe. Na kama pia una rafiki, ndugu, jamaa na mtu ambaye pia unaamini kabisa kwamba hajaweza kusubscribe, basi hakikisha kwamba unazidi kumpa taarifa kwamba chaneli ya uhakika kabisa na chaneli ambayo inazidi kupatia update mbalimbali pamoja na zote ambazo zinazidi kutrend ni Hatuboi Media. Naitwa King Misha Hustleman Talent and this is how we do.